Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi.
Bwana Yesu asifiwe, watoto na watumishi wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye ametupa tena neema na kibali cha kukutana kupitia ukurasa huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana rafiki mpendwa, wewe ambaye umekuwa mkono wa ushirika na Mungu amekuwa akikutumia kwa namna ya kipekee kuendeleza kazi ya Mungu, kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa mataifa mbalimbali, kwa maana ya watu mbalimbali wa madhehebu tofauti tofauti, ndani na nje ya Tanzania, ndani na nje ya Kenya, ndani na nje ya Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mataifa mengine. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana wewe ambaye moyo wako umekuwa tayari kuendelea kushiriki na sisi kwenye ibada zetu kwa njia mbalimbali kupitia kurasa hizi. Karibu sana, niende kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 3 na mstari wa 8 peke yake. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 8 peke yake. Biblia inasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mungu ametupa neno hili siku ya leo, na nina ujumbe kwako mwana wa Mungu na rafiki yangu mpendwa, ni kwamba ahadi inayoishi ya Yesu Kristo, kila alichokisema kwako lazima kitekelezeke. Inategemea tu mahusiano yako wewe na Mungu ili utekelezaji uje. Ahadi za Yesu Kristo ni amina na kweli na zinaishi milele na milele. Kwa ahadi hizo tunauona wema wa Mungu na tunauona mkono wa Mungu. Biblia inasema hivi, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Yesu anapofungua malango ya maisha yako ya kiroho, ya kimwili, hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuzuia hizo baraka za Mungu, kinachoweza kuzuia usitembee na kupita kwenye huo mlango. Hakuna chochote kitakachoweza kusimama kukuzuia usifike kwenye ile hatma ambayo mbingu zimekusudia kwa ajili yako. Anasema, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa. Mungu anapokupa mtu au watu kama malango, hakuna wa kuweza kuwaondoa hao watu, hakuna wa kuweza kuzuia usipite kwenye huo mlango. Ajabu ni kwamba mlango ni wewe umepewa, ni wewe umefunguliwa, lakini wako ambao wanapambana kupita kwenye mlango huo huo. Na ukiwauliza wanaenda wapi hawajui, wanaingia kwenda kufanya nini hawajui, wanatoka ili waende wapi hawajui. Lakini Bwana anapokupa wewe mlango, anajua anakuingiza kwa ajili ya kazi gani, anajua anakutoa na anakupeleka wapi kwa ajili ya kazi gani. Kwa hiyo hakuna mlango ambao umepewa na Mungu utafungwa. Paulo akasema, tazama nimepewa mlango mpana na uliofunguliwa, lakini ni wengi wanipingao. Pamoja na kwamba walikuweko wengi wanaompinga Paulo, hakuna mtu aliyeweza kulizuia kusudi la Mungu ndani ya Paulo. Pamoja na kwamba alikuwa muuaji, alikuwa mtu asiyefaa, angeweza kutengwa na watu, wangemwogopa, wangemchukia kwa sababu ya matukio. Leo kuna mtu mmoja ambaye ninazungumza naye hapa, Mungu amemfungulia mlango. Pamoja na tabia zako, pamoja na mazingira ambayo umekuwa nayo, pamoja na familia ambayo umetoka, pamoja na dhehebu ambalo unaabudu, lakini Mungu amefungua mlango kwa ajili ya maisha yako.
Mungu amefungua mlango kwa ajili ya huduma ulionayo. Mungu amefungua mlango kwa ajili ya kazi ulionayo. Mungu amefungua mlango kwa ajili ya mazingira ulionayo. Hakuna mtu atakayeweza kuufunga huo mlango, kwa sababu aliyeufungua anazo funguo. Hakuna atakayeweza kukuzuia usitoke au usiingie, kwa sababu aliyeruhusu utoke na kuingia ni yeye ambaye amefungua huo mlango, mwenye mamlaka. Biblia inasema hivi: tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Iwe ni kwenye biashara, hakuna atakaye kuweza. Iwe ni kwenye ndoa, hakuna atakaye kuondoa kwa mke wako wala mume wako. Iwe ni kwenye huduma, haijalishi kuzimu imesimama kwa kiwango gani, hakuna atakayeweza kufunga huo mlango. Wito Bwana aliyoweka kwako, hakuna mtu atakayekuzuia. Ninachotaka nikuambie, kule Mungu alikokukusudia wewe kufika, utafika. Kuna mtu anataka, kuna mtu hataki, utafika kwa sababu sio wao wanakufikisha, sio nauli zao zinakufikisha. Sikiliza mwana wa Mungu, Biblia inasema ambao hapana awezaye kufunga huo mlango, hakuna atakayeweza kufunga. Kwa nini? Anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala ukulikana jina langu. Kulitunza neno la Kristo ndani yako, kuishi maisha ya utakatifu, hukumkana Yesu kwa sababu ya mazingira, hukumkana Yesu kwa sababu kuna watu wamekukataa eti baada ya kuokoka. Kuna watu wamekuchukia baada ya wewe kusimamia misimamo ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yako. Yaani kuna namna ambayo watu walitazamia ukubaliane na mifumo yao, uingie kwenye mifumo yao ili wakutenge na Kristo. Na ndiyo sababu Paulo alisema, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki, adha, njaa, mateso ya namna mbalimbali? Akaona hakuna cha kumtenga na Kristo. Sasa ikiwa Bwana amekupa mlango, hakuna mtu wa kuweza kuufunga. Yesu ndiye lango, na hapo tunapopita hakuna wa kuweza kukuzuia kukurudisha nyuma, hakuna wa kuweza kukuzuia usiende mbele. Songa mbele, mwana wa Mungu, mwambie Bwana, lango la afya ni haki yangu, lango la ndoa ni haki yangu, lango la huduma ni haki yangu. Maisha yangu yako mikononi mwako, na pale ninakopita wewe umepakusudia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amen.
Tajiri na maskini.